Bwana, niko na Pacha hapa wa Simba, tuzungumzie mchezo wa leo. Young Africans anacheza dhidi ya Pamba pale KMC Complex majira ya saa 12 jioni, na mechi aina yake, mechi nyingine tena baada ya goli 11 alama 9 ambazo amezivuna kwenye mchezo wa nyuma ambao walikuwa wamecheza. Pacha, vipi?
Kwema vipi ndugu yangu?
Bwana fresh, leo ni siku nyingine tena. Leo bwana, jioni kutakuwa na game ya Young Africans dhidi ya Pamba. Kwako ni game ya aina gani?
Bwana, Pamba na Yanga bonge moja la mechi. Unaweza kuona anayecheza na Yanga safari hii kumtetea ni ngumu sana.
Anacheza na Yanga safari hii?
Anayecheza na Yanga safari hii kumtetea ni ngumu. Unaweza kumuona kama anafanya uzembe, lakini brother, ubora wa Yanga. Na ndio maana naomba unapoona kwamba timu inayocheza na Yanga, almost watu si wanasema kwamba Pamba ni timu dhaifu. Peleka timu yako. Peleka timu yako. Hizi timu zinazocheza na Yanga kwangu mimi ukiangalia kwa tactical kiufundi mimi sizidai, sizilaumu, kwa sababu unaweza kuona wanaiheshimu Yanga, of course wanakuja na namba kubwa. Timu inayocheza na 451 inayoyenye kubadilika ya 4141, manake nini? Kitactical kiufundi wameiheshimu timu pinzani. Wamekuja na namba kubwa, wameweka mistari migumu miwili ambayo hii unasema kwamba ili timu iweze kumfunga hii timu ambayo inakuja na namba kubwa nyuma, especially kwenye 451. Brother, hii timu iweze kuifungua inabidi uwe na wachezaji ambao wenye uwezo mkubwa kwenye creativity. Hauwezi ukaifungua timu kama ya Pamba ambayo inakuja na 451 kama ukiwa hauna wachezaji. Hebu tuipe heshima hii Yanga. Na ndio maana nakwambia wakati fulani Yanga wanasajili wachezaji wao, kuna baadhi ya watu waliwabeza mawata player. Na mimi nilisimama nikasema Yanga kusajili hao wachezaji wamekuja kubadilika kimbinu. Unaweza kuona huyu kocha Manqoba, ndio maana nakwambia mimi ni kocha bora kuliko makocha wote wa NBC Premier League. Kwa nini? Unaweza kuona leo hii, hebu mtafute shabiki wote wa Yanga. Yanga anacheza mfumo gani hawezi kujua. Yanga unaweza kuona 442 wanacheza, 433 wanacheza, 4231 wanacheza. Hata kuna muda fulani tunaona wanacheza 352. Hii maana yake nini? Kwamba huyu kocha ana uwezo mkubwa wa kubadilika kimbinu. Brother, hebu nitajie kocha gani ambaye hana uwezo wa kubadilika kimbinu ndani ya NBC Premier League? Naposema kwamba Manqoba ni kocha bora nakosea? Kwa sababu leo hii hakuna mtu yeyote ambaye anaweza, hata kwenye wachambuzi hawa ambao watu wanaosema ni wachambuzi bora. Mtafutie mchambuzi yote, mwambie Yanga anacheza mfumo gani kama atajua. Manqoba kaonyesha kwamba mifumo yote ana uwezo kucheza tena kwa ubora mkubwa.
Kocha Manqoba hapo hapo, mbali na uwezo ambao anaonyesha mkubwa, lakini tumemsikia katika mahojiano ya mwisho akiongea kwenye mechi iliyopita na waandishi wa habari. Kwa upande wake yeye alisema kwamba bado timu yake haijawa vile anavyotaka, ndio kwanza asilimia 25. Na pia kuna wachezaji ambao anawapa nafasi bado hajaridhishwa nao. Tumeona akitoa comment kwa huyu kijana huyu anaitwa Chuga Boy. Kwako hii inakupa picha gani?
Kwanza Manqoba ni kocha ambaye anajiamini. Kocha ambaye amenyooka. Hatujategemea kumuona kocha ambaye aliyenyooka kama huyu. Huyu kocha amekuja kuwa mwalimu wa makocha wa NBC Premier League.
Mwalimu wa makocha.
Wa NBC Premier League. Kwa sababu unaweza kuona Manqoba anakuambia udhaifu wenu, anakuambia nyie mna makosa, mpaka wachezaji anawatajia, alafu anakuambia mimi nitapita hapa nitakuadhibu. Yaani anakutajia kwamba nyie timu yenu ina mapungufu, kwamba anakuja kuwaumbua makocha, anawafundisha kwanza kwamba mfumo mnaocheza ni hatari, kwamba mkifanya, yani huyu bwana huyu ni kocha, kwa kifupi ni kocha jeuri kabisa, ni kocha ambaye kwanza inabidi makocha wote wa NBC Premier League hayo anawapa semina. Hayo anawafundisha. Ni kocha akaonyesha ni kocha namna gani. Unaweza kuona tactical, si rahisi kocha kumfundisha kocha mwenzake, kumwambia madhaifu yake, kumwambia ubora wake, alafu anapita na kuadhibu. Anakwambia kwamba mabeki wenu wana shida. Huyu beki fulani mkimpanga ana shida, na anapita anamfunga. Yaani anakufundisha, alafu wewe kocha ulivyokuwa mjinga, anatumia kocha, anatumia kosa lile lile anakuadhibu. Na ndio maana nakwambia unapomtaja kocha Manqoba ni kocha ambaye kaonyesha yeye ni kocha namna gani wa NBC Premier, ni kocha bora kabisa.
Sawa, Pacha, lakini tumeona pia msemaji katika mchezo wa mwisho yeye akazungumza akisema kwamba inawezekana Stephane Aziz Ki, Selemani Mwalimu tukawaona kwenye mchezo wa leo.
Kabisa. Hebu ambie mashabiki wote, atapokuja Stephane Aziz Ki ndani ya Yanga, hapo ndo wana Yanga watajua kwamba huyu Manqoba anatumia mfumo gani. Unaweza kuona kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Yanga wanapitia pembeni, Yanga kwamba wanapiga mipira mirefu. Ndugu yangu, leo nakupa sababu Nakupa sababu tano za kushambulia. Hii kuna baadhi mpaka wachambuzi hawajui. Kwanza, timu inapotaka kushambulia, cha kwanza watumie pembeni. Unaweza kuona Manqoba ameweza kutumia pembeni. Namba mbili, timu ipige pasi. Manqoba ametumia pasi. Namba tatu, timu ipige mipira mirefu. Manqoba akaonyesha kwamba anaweza kupiga mirefu. Namba nne, timu itumie counter attack. Manqoba akaonyesha kwamba anaweza kutumia counter attack. Namba tano, timu ifanye transition, kwamba timu iweze wachezaji wapite nyuma safu ya mabeki timu pinzani, waweze kuwavuruga shape yao. Huyu Manqoba of course Max ndio anafanya kazi hiyo. Ndugu yangu Manqoba mifumo yote. Yaani unapomtajia kocha NBC Premier namba moja, mimi nakwambia Manqoba ni kocha bora kabisa. Ni kocha ambaye anaenda kuwa mwalimu tosha wa makocha wote.
Unamuona Peter Shalulile akipata tena ushindi mwingine kuongeza benki yake ya magoli?
Ah, kabisa. Shalulile kwanza ndugu yangu ana faida kubwa ndani ya Yanga. Shalulile kwanza ni mwalimu wa wachezaji wote, yeye Shalulile ndo mwalimu. Kabisa, sababu unaweza kuona timu hizi timu zote wanapoweka wanapopaki basi, Shalulile anaita wachezaji wote, anawaambia kwamba okay, wamepaki basi tu, yani kwamba kwa kifupi Shalulile ndo mwalimu wa wachezaji wote. Na of course juzi Shalulile alifunga.
Neno la mwisho, kipi ambacho nawaambia wadau wa soka, mashabiki kiujumla kuelekea mchezo huu?
Ah, kabisa, kwa sababu mimi bwana, unavyoangalia Yanga wanavyocheza, timu gani ambayo inaweza ikamzuia Yanga? Hebu nitajie timu moja.
Simba.
Hatuna ubavu wa kucheza na Yanga, tuweni wa kweli kabisa. Unaweza kuona Simba wanavyocheza nao Yanga wanavyocheza ni ardhi na mbingu. Itafika wakati mashabiki wote tutajikuta tunakuwa mashabiki wa Yanga.
Itafika wakati mashabiki wote.
Ah, kabisa, kwa sababu jinsi unavyoona autoplay ya Yanga, hakuna shabiki wote wa Simba ambaye hatamani wanavyocheza Yanga. Huu ni ukweli mchungu ambao mashabiki wote wa Simba wanaweza wakanijia juu, lakini angalia jinsi anavyocheza Manqoba, angalia jinsi Ah, kabisa, unajua ili uweze kuisema vibaya Yanga inabidi kwanza uwe na roho mbaya.
Yanga inavyocheza. Yanga ikicheza na Simba una enjoy mpira anaocheza Yanga.
Ah, kabisa brother, ndugu yangu Babu Ali, najua inakuuma ni timu yako, lakini unapoizungumzia Yanga, hawa jamaa safari hii wamekuja kivingine. Hawa jamaa safari hii hawachekeshi kabisa.
Sasa mimi nikushukuru sana bwana Pacha kwa time yako.
Asante.
Yes, umesikia mengi ambayo nimezungumza hapo nikiwa na Pacha ya Simba. Pointi ya msingi, tuwekee comment yako chini. KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja. Unapohitaji rangi original ya gari, fika pale KP Auto Color, utapata metallic, 2K NC, hardener, tina, zote ziko bei nafuu kabisa. Pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, yani hapa wanaskani sample ya rangi na inapatikana rangi halisi kabisa bila kukosea, na rangi zao ni kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Unamiliki garage, unapaka rangi magari, basi leo hii kupata rangi bora kwa ajili ya gari yako, fika pale KP Auto Color. Pia hawa jamaa bwana wakikukaribisha pale watakupa ushauri kwa aina ya gari yako, rangi gani ukipaka itakuwa bora zaidi, rangi gani itapendeza zaidi. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_color, @kp_auto_color. Hiyo ndio Instagram page yao, jione mambo mazuri kabisa. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.